Juu ya dharau zako unazonifanyia mume wangu. Maji ya kuoga yale pale nimekuwekea. Nenda kaoge upate kwenda kwa wanawake zako vizuri.
Ujana. Najua kumbukumbu zako zilipo, lakini kwa hichi ninachokufanyia, hata kumbukumbu yako moja kichwani haiwezi kuja kukaa.
Una nini vunja hela mume wangu?
Najua wewe uko mwangani, hauwezi ukaona alikuwa gizani hata siku moja. Laitani ungelikuwa gizani, ungeona aliyokuwa mwangani na gizani pia. Mimi nimeshapotea Aisha, na uchungu ninaosikia mimi ni sawa sawa na ng'ombe achunue ngozi angali yuko hai. Nimebaki na mwamba wa machungu moyoni mwangu, machungu na uchungu ninaosikia. Ninaomba nife. Nikatapika ndani ya sana na nyongo kutoka tumboni mwangu ikaandika jina juu ya kikuta cha kaburi langu, Vunja Hela. Naumia sana. Yote kwa yote, naomba mimi hapa nyumbani niondoke, nikuache nikapange sehemu nyingine. Hapana, siwezi kuishi na wewe Aisha, siwezi.
Kwa hiyo unahisi huko unakoenda utakuwa uko sahihi, si ndio? Eh? Na ukishaondoka hapa mimi unaniachana nani?
Hapana Aisha, usiongee hivyo. Mimi nakupenda na si kama nakusaliti. Hapana, la hasha, haiko hivyo. No, hapana. Sio mimi, ni moyo, ila nakupenda na sitoweza kusaliti. Mke wangu, nakupenda. Nakupenda Aisha, nakupenda, lakini siwezi kuishi na wewe, siwezi. Siwezi. Siwezi.
Yaani ndoa mimi ishanishinda mpaka hapa pia mimi mwenyewe ishachoka.
Umbea wako umekukosa.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Za leo. Salama za siku. Vipi maisha?
Nzuri, leo umenikumbuka.
Mimi nimeamua kuja kutembelea mamangu mzazi, maana siku ni nyingi sana zimepita duniani. Hey.
Sikoni.
Mama, mambo ni mengi, kwa hiyo nikaamua nije kuja kusalimia. Lakini mbali na hayo na mawili yaliyonileta hapa nyumbani. Cha kwanza ni salamu, cha pili ni swala zima la kutaka kukujulisha kwamba pale nyumbani ninapoishi na Mama Amina ambaye ni mke wangu, nimeamua kuhama.
Ndio.
Mimi nataka niame, nimwachie nyumba yeye. Yaani nataka niame. Niko katika mchakato wa kutafuta vyumba, kwamba itakapotokea siku kaja nyumbani ukawa haujaniona basi usishangae. Kwa hiyo ni hilo ndio kubwa lililonileta kwako kukujulisha mama.
Umwachie nyumba. Wewe ndio wapi?
Mimi mama nataka niondoke pale, hatujagombana wala hakuna tatizo, lakini nimeona nimwachie nyumba. Mimi nikapange, kama ni matumizi ni hela ya chakula nitakuwa namletea.
Hivi yaniingia akilini haya? Nini?
Hamna, ni maelewano yetu baina yangu mimi na yeye, lakini hakuna ubaya wala tatizo.
Yananiingia akilini mimi. Unaambia kama utaka kumwachia mama Amina nyumba na mtoto na matumizi utamletea. Mimi mtoto eh?
Hapana.
Kwa nini?
Sasa kwa nini mama wakati ni ndio hivyo?
Ah. Hapo kutakuwa kuna ugomvi.
Hakuna mama. Hata ukionana naye ukimuuliza atakwambia hamna ugomvi.
Yeye hata unambia. Hajui. Hayo mambo unajua wewe.
Hamna, mimi niko sawa mama. Sina tatizo lolote lile.
Hivi siku mbili tatu mbona sikuelewi?
Mama, mimi sina matatizo yoyote yale.
Tatizo lipo. Lipo. Lakini unanificha.
Mama, tuachane na hayo. Mimi wacha niwahi, ila nitakuja wakati mwingine, nitakuja kuongea vizuri. Haya, kwa heri mama, baadaye.
Haya mwanangu, kufunde salama.
Ngoja mimi niwahi mama. Ah, kaa salama. Nitakuja.
Jamani.
Baba.
Mwanangu. Eh? Haya kweli ananificha. Ni ile ndoto mimi naona niliyoota sasa yatajitokeza. Haya mambo yanajitokeza. Na mimi ndoto zangu hazisemi uongo. Hazisemi uongo kabisa. Na atakuja kujisemea mwenyewe. Sasa hivi ananificha, lakini atakuja kusema mwenyewe. Amwachie nyumba mama Amina, yeye akapange. Ah, si kweli. Hayaniingia akilini hata kidogo. Hayaniingia akilini hata kidogo. Kuna jambo, lipo jambo hapo. Tena lipo jambo kubwa la si dogo. Huyo mama Amina piga.
Shoga yangu, leo umeamua kufagia shoga yangu. Kama leo umeamua kufagia basi shoga yangu patakate.
Sawa mama.
Ana wewe kwa uvivu. Oh. Mamako mie msafi hapa lakini kuosha vyombo kizaza, kufagia kizaza, huko nyuma pia upite. Maana ukifagia fagia hapa mbele tu.
Sawa mama.
Huko nyuma pia ufagie. Maana ukifagia wewe ishia hapa tu. Ndugu wangu. Niambie.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo. Karibu.
Karibu ndugu wangu.
Sasa hizi
Safi za siku mbili tatu.
poa, sijui wewe.
Ndugu wangu, yani huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuwa naja huko kwako.
Haya, shida nini?
Bora pia ulivyokuja.
Ehe.
Nina shida mimi udugu wangu wewe, nina jambo limenikaa hapa. Nikasema sina kumwambia zaidi ya udugu wangu. Kwa hiyo nilikuwa hapa nimalizie shughuli zangu nije huko kwako.
Niambie dada.
Nina jambo langu muhimu lilikuwa lanileta huko kwako.
Ehe.
Mume wangu mimi.
Haya, zaidi nini?
Mume wangu mimi haeleweki. Mweza mkakaa sasa hivi hapa mnapiga story. Mara kaweuka. Kichaa si kichaa, wazimu si wazimu, eka eka tupu. Sasa mimi nilikuwa nataka nije kwako.
Nikuulize kwanza, cha kwanza nikuulize, ile siku alokuja kuna kitu kama alikuwa anakwambia, alikuwa anakuhadisiana mitara, labda kama kuna kitu alikwambia.
Mume wako ni kweli alikuja nyumbani kwangu. Alikuja kunipa pole nyingi za msiba mume wangu. Na akaniambia kuna siri nataka kuniambia.
Ndio.
Lakini kabla hajasema akapata na kicha hapo hapo. Sasa hapo sijui sababu ni nini shoga yangu.
Lakini kuhusu hilo swala hilo, mimi mwenyewe pia siku nyingine tukikaa ananiambia, mke wangu na siri nataka nikwambie.
Ndio.
Akitaka kuniambia tu huyo kageuka. Ndio maana mimi leo nikasema hili swala nilivunjie kazi nije kwako nikuulize, je, udugu wangu utakuwa una namba japo ya mganga? Nitoke mimi kuhusu mume wangu. Mume wangu anadhalilika, anaumbuka.
Ni kweli shoga yangu. Na kuhusu hizo namba, namba nazo kama zote. Waganga wote wa dunia mimi nawajua.
We. Asante.
Shida dada ni hizo maokoto. Shoga yangu tutoke, huu mtaa sio.
Umeona?
Tutoke huu mtaa tumekaliwa kohoni kama kitu gani? Mimi mwenyewe hapo ninapoishi kila kukicha dada, vijindoto vya ajabu ajabu. Leo naota hivi, kesho naota hivi. Naota mpaka naingiwa na mwanaume mimi hapa hata simfahamu.
Shoga yangu. Tutoke, tutoke.
Wataalamu wapo, ni hela tu.